Halmashauri za manispaa ya Kinondoni pamoja na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam zimezindua zoezi la chanjo ya matone kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 ili kukabiliana na ugonjwa wa polio unaosababisha kupooza kwa viungo na kusababisha ulemavu wa kudumu kwa watoto. Hamisi Suleiman anaripoti.
Mkuu wa wilaya Kinondoni Godwin Gondwe akizungumza katika uzinduzi wa zoezi hilo lililofanyika katika zahanati ya Magomeni Makuti amesema chanjo ya matone ya kuzuia polio ni muhimu na kuwataka wazazi na walezi kutopuuzia zoezi hilo.
Kwa hiyo hatuna upungufu, tunazo za kutosha. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Anahakikisha kwamba wananchi wake wanahudumiwa. Anahakikisha kwamba chanjo hii na matone haya, chanjo ya polio inafika kwa wakati. Zile awamu zote zinatimia, na sisi wasaidizi wake tunahakikisha kwamba tunazifanyia kazi na kusimamia.
Tu ni rai yetu kuomba wananchi waweze kujitokeza na kuwaachilia watoto wao ili waweze kupata chanjo, kwa kuwa chanjo hizi ni salama, zimethibitishwa na shirika letu la afya duniani WHO, lakini pia na wizara yetu ya afya. Kwa hiyo chanjo ni salama, kwa wazazi wasiwe na wasiwasi, kwa sababu lengo la serikali ni kuwakinga watoto wetu na ugonjwa huu wa kupooza ama polio ambao umetokea katika nchi ya jirani. Kwa hiyo tunafanya hivi, lengo ni kuwakinga watoto wetu wasipate ulemavu.
Katika wilaya Ilala, meya wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam walizindua chanjo hiyo ya matone kwa watoto katika zahanati ya Vingunguti na kuwataka wazazi kuhakikisha watoto wao chini ya miaka 5 wanapatiwa chanjo hiyo ili kujikinga na ugonjwa wa kupooza wa viungo kwa watoto.
Chanjo ambayo haina matatizo, mtoto anapata matone, tunamkinga na polio. Tukifanya uzembe hatujampa chanjo hii, maana yake likija kumtokezea ugonjwa ule ukishamuingia, kawaida ule kwa wataalamu wetu walivyotuambia ni ugonjwa ambao hauna tiba. Kwa hiyo niwaombeni sana wazazi pamoja na walezi na mabalozi hapa, mtusaidie kuleta hamasa kwa wananchi wetu kuhakikisha watoto wote chini ya miaka 5 wanapata chanjo hii ya polio ili kuwazuia na ugonjwa huu.
Ngua polio awamu ya 4 kwa watoto wote ambao wako chini ya miaka 5. Tunawakaribisha wazazi wote popote pale walipo kuhakikisha kwamba watoto wao chini ya miaka 5 wanapata matone ya polio.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.